Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni sana ndugu zangu wapenzi wa klipu zangu, wapenzi wa masomo yangu, nawapenda sana, na pia vile vile napenda kuwashukuru kwa wale ambao mnaendelea kununua vitabu vyangu na kuvipenda sana, na mimi nawapenda sana. Asante kwa wale wanaopata matibabu kwa soda ya ngeni na mkapata mafanikio na mkarudisha shukrani, na washukuru sana, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na awafanyie taafifu katika kila jambo mnalolifanya inshallah taala. Somo langu la leo linasema dawa ya kuzuia ndoto mbaya. Kuna ndoto mbaya ambazo zinazowashughulisha watu mpaka watu mtu anaogopa hata kulala. Ndoto zinaweza zikakuandama mpaka ukaogopa kulala. Ndoto zingine zinakuwa ni za mashaitani, ndoto zingine ni za kuogopesha tu, ndoto zingine zinakuwa ni za wachawi, ndoto zingine ni za uchafu wa mji. Unaweza kukuta mji una mavitu ambayo si mazuri, basi mji ule ukakufanya wewe usiwe unapata usingizi, usiwe unapata usingizi kwa ajili ya vitu kama hivyo. Basi inshallah taala dawa hii itakusaidia sana katika kuondosha vitu hivyo, na dawa hii itakupa usingizi mzuri kabisa, na pia dawa hii ina uwezo mkubwa wa kuweza kukuonyesha kitu kibaya kinachokuja kwa usiku ule utakapokuwa umelalia dawa hii. Na ndoto mbaya huwa zinaondoka kabisa moja kwa moja, huwezi kuendelea kupata mang'amng'amu au ndoto mbaya za kuweza kukutisha au za kuweza kukunyima usingizi. Kuna ndoto zingine za kufa kufa, japo kuna ndoto zingine ambazo zinakuwa zinasababishwa na mashetani, ambapo zenyewe ni hadi uyatowe. Sababu mfano kama ndoto za makaburini, kila siku kwa makaburini, kila siku naona watu waliokufa, kila siku naongea na wafu, kila siku nafukuzwa na watu wabaya wabaya, kila siku uko shule. Ndoto hizo huwa zinaashiria usheitani au kwamba una vitu vibaya mwilini ambavyo unatakiwa uweze kuviondoa ama kuvifukuza kabisa. Sasa utafanya nini au utatumia njia gani ili kuweza kumaliza kabisa tatizo hilo? Utafanya namna gani ili kuweza kumaliza kabisa tatizo hilo? Chukua kaa la moto lililotupwa jalalani. Chukua kaa la moto lililotupwa jalalani. Chukua mtunguja toto lake, tunguja toto lake, tunguja ambayo ndundulele, tobotobo, nyanyapoli, mona. Asante sana. Toto lake lile weka pamoja na hiyo hilo kaa. Chukua sindano, sindano ile utatoboa katikati namna hii. Alafu chukua mzizi wa muosha fedha, umwetango. Abaya tukumanya umwetango, umwetango tutangise bintu bingi. Kwa hiyo umwetango ngutangane ndoto zibi. Umeona? Asante sana. Ngoja bagore jitana chena mugisuguma kukoja gabagore. Ngoja bagore. Kwa hiyo ukishachukua hivyo vitu vyote viweke katika kitambara cheusi, funga kama fundo au kama azma, kisha chukua ile sindano yake, choma namna hii itokeze huku, alafu vilingisha kwenye tambala, kisha tumia kwa kulalia hiyo, ukilalia angalau kama siku 3-4, basi huondoa ndoto mbaya. Ndoto mbaya Kuweweseka. Kuna mwingine anaota huku anatembea, yaani ananyanyuka kabisa, anaanza kutembea. Kuna mwingine anaota anakojoa na anakojoa kweli. Kwa hiyo dawa hii inamsaidia hata kikojozi, kwa sababu ili ukojoe kitandani ni lazima wote, huko kote tumeshapita sisi. Ili kukojoa kitandani ni lazima upate njozi. Sasa kwa hiyo ile njozi inapokuja kwamba unakojoa na kweli unakojoa kweli. Asante sana. Dawa hii ni dawa mzuri sana ambayo inaweza kukusaidia kukuepushia na majambo hayo ya kukojoa kitandani, kuota ndoto ambayo kapiga kelele na kadhalika. I am Soda Angeni. Thank you for watching Soda Angeni. Waweja sana.